Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Maana watu walizungumzia kwa ameajiriwa ama vipi? Linda anajibu nini hapa labda kwa yale maswali yote ambayo watu wanajiuliza?
No, sio eti labda nimeajiriwa. Sema nani Msakatonge alitaka tu niwasaidie siku ile kufanya interview, kuwafanya.
Ila unapenda ile kazi.
Hapana, mimi naipenda sana kuact. Yeah, napenda sana uigizaji. So niliwasaidia tu, ni kama kaka zangu, rafiki zangu, lazima nifanye hivyo.
Ulikuwa na uzoefu wa miaka mingapi mpaka labda siku ile tuchukue mic na uanze kuhoji watu na vitu kama hivyo?
Amna, sijawahi kutokea siku labda nikaoji mtu yoyote au kachukua mic. Ile ndo ilikuwa siku yangu ya kwanza.
Ndio. Kwani ulijisikiaje siku ile labda unachukua mic unaanza kuwahoji watu na vitu kama hivyo?
Nilijisikia tu vizuri, maana ni kama mtu anaweza kuact au kufanya filamu, kwa nini ashindwe kumuoji mtu yoyote? Ndio hivyo.
Vizuri sana. Na labda watu wanasema kumuhoji labda huyo mtu inakuwa ni hivyo, lakini watu wanasemaga nikishika mic hivi nakuwa natetemeka na nini na vitu kama hivyo. Labda wewe mara ya kwanza unashika ilikuwaje?
Amna, kweli mwanzo wote ni mgumu, lakini mimi nilijikuta mimi ni jasiri, mimi nishawika sana mbele ya kamera, kwa nini niogope kushika mic? Yeah, ndo nilijikuta tu ni jambo la kawaida tu.
Ndio. Watu wanasemaga kamera ni ngumu, kukaa mbele ya kamera ni ngumu. Kwa upande wako wewe unasemaje hili?
Amna, kukaa mbele ya kamera sio ngumu. Yaani kama una kipaji chochote unaweza kaiona ni ngumu, lakini kama una kipaji chako sidhani kama mtu anaweza kaogopa kamera. Yeah.
Oh, vizuri sana. Na labda mmoja kati ya watu ambao ulitegemea kuja nao leo ni sherehe ya Saba Saba, ni yupi ambaye kidogo ulitaka kufikiria labda kuja naye leo?
Amna, sikutarajia kuja na mtu yeyote tofauti na marafiki zangu. Na ndo nilikuja nao kabisa, mpaka sasa hivi niko na marafiki zangu. Yeah.
Kwani umpendi?
Eh?
Au umpendi?
Kumpenda nani?
Yule ambaye tunategemea watu wakija kwenye masherehe wanakuja na wenza wao, marafiki na vitu kama hivyo.
Amna, sio eti labda simpendi, sema tu ndo hivyo, mimi siwezi kuja na mtu kwenye sherehe. Yeah, ikibidi ni tunaweza tukaja, lakini sikujisikia kwa hii sherehe ya leo kuja na mtu yeyote. Ya tena mtu kama mpenzi, hapana, sikujisikia kuja naye leo.
Moja kati ya vitu ambavyo tunapendaga kuwauliza madada hapa kwetu, tuna maswali tu ya kizushi. Upo tayari?
Jisikieni uhuru, tuuliza chochote.
Una wapenzi wangapi?
Wapenzi, mimi na mpenzi mmoja.
Anaitwa nani?
Mpenzi wangu sio kuweka public, ni mpenzi wangu mimi, namjua mwenyewe, sio lazima niwaambie watu. Yeah.
Mnatumia njia gani labda kujikinga na uzazi wa mpango labda?
Jamani. Jamani, hayo ni mambo yetu. Mbona mnachunguza?
Unaweza kuwashauri wengine, madada wengine wanaokuona una shine, unaendelea kuwa kwenye kazi yako ya sanaa kwa muda mrefu bila chokochoko nyingi na vitu kama hivyo. Watumie nini ili kuendelea kukaa kwenye nafasi zao?
Wajitunze wenyewe, na kama wakijisikia kufanya uzazi wa mpango, mzee, mimi sijui naweza nikamwambia nini, maana mara nyingi sitakagi mtu sana wa kuweka vijiti kwenye mkono, mara shindano. Mimi situmiagi hiyo. Sema tu ni hivyo tu, ni majaliwa tu, sijapewa hiyo neema kuwa mjamzito sasa hivi.
Kwa hiyo tunamwaga ndani.
Achana navyo, hiyo ni mambo ya inbox. Sio
Umesema wewe hutaki kuweka vijiti na nini, lakini watu wanaweza kataka kujua unatumia njia gani ili kukizi vigezo labda vya kutokuwa mjamzito na vitu kama hivyo.
amna, njia yangu sio lazima kila mtu nimwambie, naijua mwenyewe, sio iwe public, hapana, siwezi nikapenda. Yeah.
Utofauti wa sherehe hii na ile sherehe ambayo tulikuwepo labda kwenye sherehe ya Nyago, unaona utofauti gani?
Jamani, hata leo amenifurahisha. Wamefanya vizuri, maana nilivyofika nilikutana watu wamejaa kila kona. Nilifurahia sana, alafu nijisikia kitu ambacho kimenipa faraja. Maana kwenye mwana wa Fizi kulikuwa kuna watu ndio, hata leo nao kuna watu wamejitahidi, jamani hongereni.
Neno moja tu kwa mashabiki zetu wa Moz Public TV, tuendelee kuwawasilishia hichi ambacho kinaendelea hapa kutokana na sherehe yetu hii ya Saba Saba.
Wasubiri tu tuwaone hao ambao wametufanya tuwe hapa hapa leo, ambao wametufanya tutoke nyumbani kwa sababu ya kuja kuwatazama. Wasubiri tuone maunyama yao. Yeah.
Okay, Moz Public TV tuseme tu asante kwa kuchagua Moz Public TV, tukutakie siku njema.
Asante.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, Subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.